Lazima. Mwambie mbinguni lazima. Na utakatifu lazima. Maana huwezi kumwona Mungu bila kuwa na huo. Makofi kwa Bwana, haleluya. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya maombi, tunaendelea na maombi ambayo Mungu alitupa, maombi ya ghafla ambayo tulipewa, na tukawa na maombi kuanzia Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Jana hatukufanya kwa sababu ya msiba uliokuwa mbele yetu, na tukasema leo Jumapili tutamalizia hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona matokeo. Haleluya. Tumeona matokeo. Mwingine ametupa ushuhuda akasema, mchungaji, nashangaa kabla hujatangaza maombi hali yangu ilikuwa mbaya sana, lakini tulipotangaza maombi ya kujitoa kwenye roho ya mauti, na usiku nilipoomba ya kwanza na ya pili, sasa hivi nasikia niko vizuri, nimefunguliwa. Haleluya. Na tunaona kama tulivyosema, shetani alikusudia mabaya kwa watoto wake, mabaya kwa kanisa. Nikasema kuna watu zaidi ya 8 walikuwa wamepointiwa na ibilisi waangamizwe, lakini tumesimama kukataa mauti na kujitoa kwenye hiyo mauti katika jina la Yesu. Na Ijumaa tulikuwepo hapa, tulirudisha mauti ilikotoka, si ndio jamani? Kwa mujibu wa maandiko. Amen. Sasa leo nataka tutarudia kipengele kile cha kwanza, tutaenda kipengele cha pili, kipengele cha tatu, alafu tutamaliza kipengele cha nne. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna listari moja na nusu la moto. Amen. Ni wakati wako wa kuomba. Uzima na mauti vi katika uweza wa ulimi. Amen. Kwa tunaposema omba, usipoomba, maana uzima uko nao, mauti uko nayo. Amen. Ndio maana hapa tunakufundisha kuomba. Haleluya. Kwa sababu uzima na mauti vi katika uweza wa ulimi. Kama ambavyo wao walikuwa wanapanga, wanasema huyu ataondoka, ataondoka, wanasema kwa midomo yao na wanafaa. Na sisi tunazungumza kwamba hapa hafi mtu katika jina la Yesu. Maana uzima uko ndani ya kinywa chako. Wakati wa kujitoa ni wewe kujitoa, wakati wa kufuta ni wewe kufuta. Kwa kipengele cha kwanza itakuwa ni kutoka katika falme za makaburi. Kumbuka tumesema maombi yetu iko ujumbe unasema namna ya kutoka katika roho ya mauti. Mungu alitoa maelekezo hatua 4 za namna ya kujifungua na kutoka kwenye roho ya mauti. Roho ya mauti, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye biashara, mauti yote imempa namna ya kutoka. Tutaangalia vipengele vinne. Kwa leo vyote vinne tutapita. Kipengele cha kwanza tulishaomba, lakini kwa sababu kuna wengine hatukuwepo tutarudia pia. Amen. Lakini pia kipengele cha pili, cha tatu, kipengele cha kwanza tutaangalia ni kutoka katika falme za makaburi na idara zake zote sita. Kipengele cha kwanza ni cha kutoka katika falme za makaburi na idara zake zote sita. Maana tunapozungumzia kuhusu kutoka, lazima upite katika maeneo sita ambayo tutayaangalia. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Lakini kipengele cha pili tutaenda kufuta hati ya hukumu ya magonjwa, ya mauti, ya mateso. Kwa tutaangalia kipengele cha pili kufuta hati yoyote ambayo imeandikwa ya hukumu juu yako. Lakini kipengele cha tatu ni kuvunja agano la mauti katika maisha yako na familia yako. Agano lolote la mauti ambalo ufalme wa giza umelisimamisha. Lakini kipengele cha nne tutaenda kusimamisha agano la uzima. Haleluya. Amen. Kwa tutapita kwenye hizo hatua zote nne ambazo ni za muhimu sana kusikiliza. Amen. Kipengele cha kwanza, fungua Zaburi 102 mstari wa 20, alafu Ayubu 28 mstari wa 22 na 23, alafu tutasoma Isaya 52:2. Tarudia. Haya, naandika haraka haraka. Wewe sisi madaktari mko hapa. Haleluya. Zaburi 102 mstari wa 20. Zaburi 102 mstari wa 20. Lakini pia tutaangalia Ayubu 28, Ayubu 28 mstari wa 22 na 23. Ayubu sura ya 28 mstari wa 22 na 23. Alafu tutaangalia Isaya 52 na mstari wa pili. Tutapita haraka haraka hapo, alafu tutaomba kipengele cha kwanza, alafu tutakaa tutasoma kipengele cha pili, maandiko machache, tutaenda kipengele cha pili, kipengele cha tatu na cha nne.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 102 mstari wa 20. Ukipa.
Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 102 mstari wa 20, Biblia inasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Yes, tunasoma haraka haraka. Ndio. Rudia tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 102 na mstari wa 20, Biblia inasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndio. Tunaona anazungumza ili asikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kumbe jambo la kwanza, lazima asikie kuugua kwa aliyefungwa. Amen. Maana huwezi kufunguliwa wakati haujaugua, haujaomba. Sasa masikini huyu alilia, Bwana akasikia, akamponya na taabu zake. Kumbe kuna kwanza kuomba. Amen. Kumbe lazima kuugua kwa njia ya maombi. Unapoomba ndipo Yesu akisikia toka mbinguni atawafungua walioandikiwa nini? Kufa. Ndio maana alipozungumza tukaingia kwenye maombi. Amen. Ya kujifungua kwa mama Melinda, na kataa kwa jina la Yesu, na toa kwenye mauti. Kwa akatupa na maelekezo namna ya kutoka. Kumbe pale tunapougua na kulia mbele za Bwana ndipo yeye sasa atawafungua wote walioandikiwa kufa. Kumbe usipougua, usipoomba, maana utakufa. Sababu wako waliopanga uondoke. Sasa lazima usimame kwamba Mungu, hapana, sitaondoka, sitakufa katika jina la Yesu. Nakataa kufa kabla wakati. Unaposimama kuomba ndipo yeye Mungu sasa anasikia kuugua kwake. Ndio maana tunaona kuna vitu alizungumza hapa, Mungu hatafanya bila wewe kufanya. Amen. Anachofanya Mungu anakufunulia, anakuonesha. Ndio maana anasema kwa ndoto anakuonesha au kwa maono. Ni kama hivyo Mungu ametokea akasema nataka nichome Tanzania. Sasa swala la kuomba Mungu afasi fanye ni sisi. Amen. Tutakapomlilia Mungu kwa toba na kuungama kwa kina, Mungu atasikia, ataponya nchi. Kumbe anapozungumza tusipofanya, maana atatekeleza kwa sababu hatujafanya alichotuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona unapojifungulia mauti, jambo la kwanza lazima uombe. Utaomba namna gani? Utakuwa namna ya kuomba sasa. Tufika wakati kuomba, uomba, kwa sababu lazima ujifungue. Unafungua watoto wako, unafungua mwenyewe, yote hivyo. Unapojifungua maana yake Mungu anasikia maombi anayeomba. Jambo la pili, Ayubu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 28 na mstari wa 22 na 23, Biblia inasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Ehe. Sikia. Ehe.
Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake.
Unasikia? Hebu rudia 20 na ngapi? Na mbili. 22 sasa.
Kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 22, Biblia inasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Unasikia uharibifu na nini? Usema kumbe hiyo mauti ni pepo, ni roho. Sasa nani anaisema? Nani anaituma? Akizungumza huu lazima aondoke, kwa sababu mauti na vimesikia. Tumesikia habari zake. Kwa maneno ukaangamiza biashara yake, neno ukaangamiza ndoa yake, neno ukaangamiza maisha yake. Imesikia, maana ni roho, ni pepo. Alo, ndio maana sema mauti na kuzimu vitakamatwa, vitafungwa na kutupa kuzimu. Kumbe ni roho. Alo, alo. Sasa unaposimama kuomba, kwa sababu hii inaweza ikatumwa kwenye maisha yako, inaweza ikatumwa kwa watoto wako, inaweza ikatumwa kwako. Sasa unaposimama lazima ukatae, maana mauti husema tumesikia habari zake. Sasa nani anaiagiza? Ndio maana tukiiagiza inaenda, kwa sababu inasikia. Alo, alo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu, twende kwenye Zaburi Isaya 52:2. Isaya 52:2.
Isaya sura ya 52 na mstari wa 2, Biblia inasema, jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi e Yerusalemu.
Ndiyo.
Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti.
Anasema jikung'ute mavumbi Uondoke uketi Yerusalemu na ujifungue vifungo vya shingo yako. Tunaona ambapo Mungu anazungumza ni swala linahusiana na mimi na wewe kufanya. Kama utasimama ukajikung'uta, ukakataa hiyo roho ya mauti, ukakataa magonjwa, anasema kujikung'ute mavumbi uondoke, alafu ujifungue nira ya shingo yako. Kama nira yote ya mauti, ikiwa nimetamkiwa mauti, unaposimama kupiga na kujifungua, ndicho Mungu anaangalia pale kuitimiliza. Sasa wengi wanajua kusikia afu hawaombi. Halo? Halo? Niliona ajali. Oh jamani, niliona mauti. Uliona nini kilitokea? Kumbe Mungu anapokufunulia mauti kwa mtu, nenda kaipige, kaifute, kaikatae, kaiharibu huyo mtu. Lakini unashangaa wengi tumekufa, lakini Mungu alionyesha. Amen. Ni kwa sababu sikuchukua hatua inatokea. Nani kumlaumu? Sio Mungu. Yeye anachofanya anatufunulia, anatuambia uovu unaopangwa na ufalme wa giza. Wanangu ombeni, kuna 1 2 3. Sasa unasema njoni tuombe jamani, kuna hiki. Tuone taarifa hapa zilitumwa la ghafla, maombi ya ghafla, njoo kwenye maombi. Lakini wengine hawakufika, labda ni kwa sababu ya kazi, vitu vingine. Lakini unapopata taarifa za haraka, lifanyie kazi. Mungu hata kama hauji, ingia huko huko, ingia kwenye maombi, anza kupiga, kwa sababu Mungu anatupa taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa tusimame. Au nafanya nimalize yote afu tukianza tumalize kabisa. Amen. Amen. Tutaomba kipengele cha kwanza, cha pili, kufuta hati za hukumu na mateso. Taka tukianza moja kwa moja tumalize. Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 8 1 2, Warumi 30 hapo hapo mstari wa 33 na 34. Warumi 8 1 2.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Soma vizuri juu yetu, maana leo tunaomba hapa.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yetu tulio katika Kristo Yesu.
Ndio.
Kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru.
Sema imeniweka huru.
Imeniweka huru.
Sema imetuacha huru.
Mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Mbali ya sheria ya dhambi na nini? Tunasimama hapa. Lazima usimame kukataa hukumu yote itoa juu yako. Tena kufuta hukumu ambayo imetolewa juu yako. Hukumu yote ya mauti ambayo imetolewa na ufalme wa giza. Ndio maana tutasimama hapa kufuta hati ya hukumu ya mateso, ya mauti, ya magonjwa ambayo imetolewa toka kuzimu kwa wachawi wa Mungu. Anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yangu, maana nipo katika Kristo Yesu. Katika sheria ya dhambi na mauti Yesu ametuokoa. Sasa unaposimama kufuta, lazima usome neno la Mungu kukataa hukumu yote ambayo imetolewa juu yako, juu ya watoto wako. Kwa hiyo nikisema anza kuomba, hakikisha unafuta, hakikisha unaondoa katika nitakuongoza hukumu mbalimbali za magonjwa, za mateso, za umasikini, za kutokuoa, kutokuolewa. Watu wametamka neno. Sasa unaposimama kwa mujibu wa andiko, anasema hakuna hukumu ya adhabu yoyote juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Na tayari sheria ya Roho nzima imetuweka nini? Huru.
Mstari wa 33 na 34.
Ndio.
Ni nani atakayenishtaki mteule wa Mungu?
Ndio.
Mungu ndiye mwenye kunihesabia haki.
Ndio.
Ni nani atakayenihukumia adhabu?
Ndio.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayeniombea.
Haleluya. Sema ni nani mwenye kunihukumia adhabu? Katika jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna mganga, hakuna wakala mwenye mamlaka yoyote ya kuhukumu maisha yako. Maana Yesu amekwisha nihesabia haki katika jina la Yesu. Simama, nataka tuombe peke cha kwanza na cha pili. Tutaanza cha kwanza. Nataka kutoa. Nikisema jitoe kwenye magonjwa, toka hospitali, toka kwenye kifo, toka mochwari, toka kwenye jeneza, Kisha haribu ibada zote za mazishi na lambilambi, kisha unatoka makaburini. Kutoa vipengele cha kwanza katika mazingira hayo, nitakuongoza. Nataka uombe. Ukisema toka kwenye magonjwa, jitoe kwenye magonjwa aina yoyote, magonjwa ya kutengeneza, magonjwa yote ya pressure, ya kansa, unatoka kila magonjwa. Nikisema toka, toka kwenye magonjwa, toka hospitali, unaenda unatoka katika roho, nakataa, toka kwenye hospitali, toka kwenye kifo, toka mochwari, nakataa, jitoe kila eneo, tafanya kazi, toka kwenye jeneza, toka unalibomoa kabisa, toka makaburini, unatoka huko na watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari kuomba? Sema, ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Dhambi yoyote niliyoitenda ikampa shetani uhalali wa kushitaki maisha yangu, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana. Damu ya Yesu inisafishe, initakase, inioshe kwa damu yako, maana umesema akusamehe uovu wako na kukuponya magonjwa yako yote. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini jina wewe Bwana. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo ninatoka katika falme za makaburi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatoka, ninatoka, ninatoka mimi na familia yangu, na familia yangu kwa jina la Yesu, kutoka katika ufalme wa makaburi, wa makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme wa makaburi ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu. Nafsi yangu naitoa, roho yangu naitoa, nyota yangu natoa, mwili wangu nautoa, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatoka katika magonjwa kwa jina la Yesu, magonjwa ya kutengeneza, magonjwa ya aina yoyote, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natoka, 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 natoka katika magonjwa yaliyotengenezwa na wachawi na waabudu shetani kwa jina la Yesu. Natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natoka, natoka hospitali, natoka kwenye zahanati, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoka, natoka katika kifo kwa jina la Yesu. Natoka, natoka, natoka mochwari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoka, natoka, natoka katika majeneza ya kipepo, natoka, nalibomoa, nalivunja hiyo jeneza, nalibomoa, naliharibu kwa damu ya Yesu. Natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoka mochwari kwa jina la Yesu, mochwari yoyote kwa damu ya Yesu. Natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu ibada zote za mazishi zilizofanywa kwa ajili yangu, familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu. Natoka kwa jina la Yesu. Naharibu hizo ibada, hizo ibada, hizo lambilambi, naharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda omba, omba sasa, toka, toka makaburini kwa jina la Yesu, kwenye falme za makaburi, toka kwenye idara zake zote sita, idara ya magonjwa toka, idara ya hospitali toka, idara ya kifo toka, idara ya mochwari toka, kwenye majeneza toka, kisha uharibu ibada zote za mazishi ambazo zilifanywa kwa jina la Yesu, kama kiunabii, wanafanya kiunabii, wewe unaona.
Fanya katika jina la Yesu, nenda katika roho, toka kwenye falme za makaburi kwa damu ya Yesu. Unasema natoka kwenye falme za makaburi katika jina la Yesu. Falme za makaburi natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu, najifungua, natoka, najifungua, natoka kwenye falme za makaburi, natoka na watoto wangu, natoka na familia yangu, natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natoka, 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 natoka katika falme za magonjwa ya kutengenezwa yaliyopangwa, ugonjwa wote uliopangwa na kuzimu na makaburi ili kuniangamiza, huo ugonjwa natoka katika ugonjwa, iwe ni wa tumbo, iwe ni wa kifua, iwe ni malaria, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, natoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, natoka katika ugonjwa wa aina yoyote uliotengenezwa, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, toka kwenye hayo magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya kutengenezwa, ya kutengenezwa, yanaua watu, yanaua watu, ni magonjwa yametengenezwa, anatupiwa, anaumwa, anaondoka. Kataa magonjwa, piga kabisa, teketeza kwa moto katika jina la Yesu, teketeza kwa moto katika jina la Yesu, teketeza kwa moto. Natoka kwenye magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu. Ugonjwa wote uliotengenezwa, ulioratibiwa na ufalme wa giza juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa la Bwana, tunatoka kwenye hayo magonjwa kwa damu ya Yesu, tunatoka kwenye hayo magonjwa kwa damu ya Yesu, tunatoka hospitali walikopanga kupelekwa na nikapelekwa katika roho, natoka kwenye hospitali ya kipepo ya kishawe iliyoandaliwa kwa damu ya Yesu. Huo mpango ninaufuta, huo mpango ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natoka katika kifo, kifo chochote cha aina yoyote, najifungua roho ya kifo, roho ya mauti, najifungua kwa jina la Yesu. Mauti za ajali, mauti yoyote iliyoratibiwa na kuzimu, mauti aina yoyote katika jina la Yesu, jifungue katika kifo, jifungue katika mauti kwa jina la Yesu. Natoka na watoto wangu, najifungua roho ya mauti iliyoratibiwa, mauti za ajali, najifungua kwa jina la Yesu. Mauti za magonjwa, mauti za moto, ajali mbalimbali, roho ya kifo najifungua, roho ya kifo najifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifo cha ghafla najifungua kwa jina la Yesu. Kifo cha aina yoyote tunajifungua kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Natoka mochware, mahali ambako ulipelekwa mochware, napeleka moto, natoka nafsi yangu, natoka na mke wangu na watoto wangu na familia yangu na kanisa la Bwana. Tunatoka na wamama, tunatoka na wababa, tunatoka na watoto wetu. Hakuna mauti hapa, hakuna misiba hapa, hakuna kilio hapa, katika jina la Yesu tunatoka, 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 Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, teketea, shika moto, sana za kipepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaharibu ibada zote za mazishi zilizofanywa, ibada zote za mazishi zilizotengenezwa, tunaharibu ibada zote za mazishi. Haribika, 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 ibada zote za mazishi, haribika, haribika, haribika kwa damu ya Yesu. Mahali popote walikaa vikao vyao wakafanya ibada ya mazishi, tunafuta, tunaharibu kwa damu ya Yesu. Rambirambi zote zilizotolewa ziharibike, ziharibike. Ushia wote uliotolewa uharibike kwa damu ya Yesu, uharibike kwa damu ya Yesu. Karabashakata rekemanto, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu. Kwenye ibada hizo, kwenye ibada hizo, na milambi hizo, napeleka moto, napeleka moto, natoka kwa jina la Yesu. Huo mpango umekufa, hiyo ratiba imeharibiwa, ratiba yote iliyopangwa imeharibiwa kwa jina la Yesu. Natoka makaburini, tunatoka makaburini katika jina la Yesu. Kaburi lolote lililochimbwa, watumbukie wao, wazikwe wao. Mimi natoka kwenye hilo kaburi. Aliyelichimba ndiye atakayezikwa, aliyelichimba ndiye atakayezikwa. Natoka kwenye hilo kaburi, nafsi yangu inatoka, roho yangu inatoka, mwili wangu inatoka, nyota yangu inatoka kwenye hilo kaburi. Aliyelichimba atumbukie mwenyewe, aliyelichimba azikwe mwenyewe. Tunatoka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, tunatoka katika damu ya Yesu, tunatoka karabasekete katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ndiyo tunatoka, ndiyo tunatoka, ndiyo tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu. Toka makaburini, toka na watoto wako, toka na nafsi yako, toka na ndoa yako, toka na uchumi wako, toka kwa jina la Yesu. Kaburi lolote lililozika watoto wako, lililozika nyota, lililozika ndoa, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo makaburi. Toka kwenye hayo makaburi kwa jina la Yesu, toka kwenye hayo makaburi kwa jina la Yesu. Toka na ndoa yako, toka na mume wako, toka na watoto wako, toka na kazi yako, tunatoka, toka na elimu yako, toka na kazi yako, katika jina la Yesu. Tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, na watoto wetu, na watoto wetu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama sawasawa na Warumi sura ya 8, hakuna hukumu ya adhabu juu yangu, sawasawa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 imeandikwa, hati ya mashitaka ilifutwa juu yangu kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila hati ya mashitaka juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo hati ya mashitaka, hiyo hati ya hukumu, hukumu yoyote iliyotolewa ya mateso, na iharibu, na ichoma, na ifuta, na ichoma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hukumu ya magonjwa iliyotolewa naifuta, naichoma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hukumu ya masumbufu, ya mateso, ya umaskini iliyotolewa na ufalme wa giza, iliyotolewa na roho za mizimu, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hati Taka ya masumbufu ya kutokuoa, kutokuolewa, naifuta na kuichoma moto kwa damu ya Yesu. Hati ya umasikini, hukumu ya umasikini naifuta, naiharibu, naichoma kwa damu ya Yesu. Nafuta kila hukumu, kila hukumu iliyotolewa na ufalme wa wachawi na waganga, na ufalme wa Freemason, na ufalme wa Illuminati, na ufalme wa makaburi, na ufalme wa kuzimu, na ufalme wa bahari, ufalme wowote, hukumu yoyote juu yangu, juu ya watoto wangu, naifuta, naibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, futa, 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 badilisha, futa, badilisha hukumu yoyote umetoa juu yako, hukumu ya magonjwa, hukumu ya kutokuoa na kuolewa. Ni eneo gani unapitia? Eneo gani unateseka? Au unapopitia, futa kwa damu ya Yesu. Futa hukumu ya magonjwa, futa hukumu ya magonjwa, futa hukumu yoyote iliyotolewa na ufalme wa giza, iliyotolewa na ufalme wa majini, na ufalme wa mashetani, na waganga na wachawi juu ya maisha yako, ya kwamba utakufa. Futa hiyo hati ya hukumu ya mauti juu yako, futa hukumu ya mauti juu ya watoto wako, mauti kazini kwako, mauti kwenye ndoa yako. Futa hiyo hukumu iliyotamkwa, maana imeandikwa, nani mwenye kuwashitaki wateule wa Bwana? Nani mwenye kuwashtaki wateule wa Bwana? Ikiwa Bwana ametuhesabia haki, ikiwa Bwana ametuhesabia haki, nani mwenye kuwashtaki wateule wa Bwana? Wateule wa Bwana, nani mwenye kuwashtaki wateule wa Bwana? Ikiwa Bwana ametuhesabia haki, ikiwa Bwana ametuhesabia haki, ikiwa Bwana ametuhesabia haki, ikiwa Bwana ametuhesabia haki, nani mwenye kuwashitaki? Nani mwenye kuwahukumu wateule wa Bwana? Wateule wa Bwana, nani mwenye kuwashitaki wateule wa Bwana? Ikiwa Bwana amehesabia haki, ikiwa Bwana amekuhesabia haki, hakuna shitaka, hukumu ya mauti juu yako kwa damu ya Yesu. Yesu alifuta hati zote za mashitaka pale msalabani. Yesu alifuta hati zote za mashitaka juu yako. Hakuna mauti, hakuna misiba, hakuna mateso. Anasema hautazaa, futa hiyo hati. Nani mwenye kusema neno likatimia kama Bwana hakuliagiza? Katika jina la Yesu, futa kila maneno yaliyotamkwa na wachawi na waganga juu yako, futa kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa kila maneno kwa jina la Yesu. Futa kila hukumu kwa damu ya Yesu. Futa, futa mama, futa. Uzima uko ndani ya kinywa chako, uzima uko ndani ya kinywa chako. Futa, futa juu ya watoto wako hukumu yoyote, mashitaka yoyote yaliyotolewa na mizimu. Hakuna mchawi, hakuna uganga juu ya Israeli. Futa hiyo hati kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunafuta hati zote, ninafuta ambazo zimetolewa juu ya madhabahu hii, mashitaka yoyote ninafuta kwa damu ya Yesu. Imeandikwa katika Warumi, imeandikwa katika Wakolosai. Hata mashitaka Bwana alifuta pale msalabani. Sitakufa, nitaishi kwa damu ya Yesu. Hiyo hukumu imebatili, hukumu hiyo ni batili, hukumu hiyo ni batili, hukumu hiyo ni batili. Hukumu ya mauti juu yako futa, ni batili, ichome na moto, iteketezwe na moto, ifute hiyo hukumu iliyotolewa juu yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, futa, futa kwa damu ya Yesu, futa, futa hukumu yoyote imetolewa. Tuone kama ataolewa. Nani anasema neno likatimia kama Bwana hakuagiza? Tuone kama ataoa. Futa, futa, futa hukumu iliyotolewa juu ya watoto wako, tuone kama watafanikiwa. Futa juu ya watoto wako. Nani aseme neno? Nani aseme neno likatimia, likafanikiwa? Ikiwa Bwana hajaliagiza, ikiwa Bwana hajaliagiza, nani aseme neno? Nani aseme neno? Nani atoe hukumu? Nani aseme jambo juu yako? Futa maneno iwe kwenye familia yako, iwe ni mtaani.
Hakuna hukumu ya magonjwa juu yao walio katika Kristo Yesu. Nani mwenye kunishtaki wateule wa Bwana? Ikiwa Yesu amekuhesabia haki, nani mwenye kukushtaki mteule wa Bwana? Mteule wa Bwana, ikiwa Yesu ametuhesabia haki, nani mwenye kuwashtaki? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hukumu inafutwa, inafutwa na ufalme wa Mungu. Malaika wa Mungu anafuta mahali popote hukumu imeandikwa, imepelekwa, iwe ni kuzimu, iwe kwenye madhabahu zao. Tunatuma moto wa damu ya Yesu, tunaharibu hiyo hukumu kwa jina la Yesu. Hukumu ya mauti, nani ameisema? Nina hukumu kila ulimi uliotoa hukumu kinyume na maisha yangu, na kuhukumu kwa jina la Yesu, na amuru hiyo mauti kujie mwenyewe. Hiyo hukumu igeuzwe juu yako kwa damu ya Yesu. Haitakuwa mahali hapa, haitafanikiwa mahali hapa, kwa watoto wa Mungu mahali hapa haitakuwa, haitafanikiwa. Sema kwa jina la Yesu, imeandikwa. Nani atoe hukumu? Nani atoe hukumu ikafanikiwa ikiwa Bwana hakuiamuru? Nani aseme neno juu ya maisha yangu likafanikiwa ikiwa Bwana hakulihukumu? Kwa jina la Yesu, maneno yote yaliyotamkwa juu yangu yaliyo mabaya ninayafuta, hayatakuwa, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hayatakuwa, hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, hayatakuwa, hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Alafu kaa, tunaendelea. Usitoe, acha hapo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Umeomba kwa kumaanisha uzima na mauti ni katika maisha yako. Tunaenda kipengele cha tatu, takifundisha na cha nne, nikimaliza tumalize vyote. Cha tatu ni kuvunja agano la mauti katika maisha. Kisha toka kwenye makaburi, kama hujavunja agano atarudi tena. Amen. Amen. Kwa lazima sasa tuvunje agano la mauti, agano la mateso, agano lote ambalo limetamkwa liliingia juu yako, tunalivunja leo. Hebu tutumie Isaya. Isaya 50:8-9.
Kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi.
Anikaribie basi.
Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa?
Ndiyo.
Tazama, hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala.
Haleluya. Amen. Na akaribie basi. Aliyeweka agano la mauti kwamba mimi sitatoka hapa akafanya agano ni nani? Lakini wakati huu uandae sadaka yako. Nilisema wakati tunavunja agano la mauti na kufanya agano, tutaomba kupitia sadaka. Amen. Kwa umeandaa, weka sadaka yako. Wakati tunaomba, tutaomba kupitia hilo agano. Maana hawa watu wanafanya, anaenda kwa waganga, anapeleka mbuzi, anapeleka ng'ombe, anafanya agano kwamba lazima mauti haitatoka kwenye nyumba yake. Sasa huwezi kuvunja agano bila sadaka. Kila agano linavunjwa kwa sadaka. Amen. Na huwezi kuingia agano bila sadaka. Amen. Kwa unapovunja agano lote kwenye maisha yako, agano la kutokufanya nini, lazima usiweke nini? Sadaka. Kwa sababu aliyeenda kufanya amefanya kwa sadaka. Hakuna agano kwenye Biblia lilifanywa bila sadaka. Kila agano kuanzia Ibrahimu mpaka sadaka ilitolewa. Kwa tutavunja agano kupitia sadaka. Amen. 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 Kwa anasema ni nani na atokee basi. Tuvunja agano la mauti katika maisha yako. Tutaamuru agano lolote la mauti ambalo ufalme wa shetani umelisimamisha juu yako.
Familia yako, watoto wako, livunjike kabisa katika jina la Yesu. Kwa maagano, iwe ni mababu na mababu. Unajua kuna kaangalie, kuna familia wanakufa tu kwa ajali. Usifikiri ni yeye, ya agano liliwekwa. Kuna familia hawafiki miaka fulani. Ikifika tu 45 50 afiki hapo, ti wanaondoka. Nini? Agano liliwekwa la mauti. Kuna familia wanakufa kwa tumbo, kwa kifua kikuu. Akiondoka tu ugonjwa fulani, ti anaondoka. Akiumwa tu mimi naondoka. Nini? Ni agano liliwekwa. Sasa unapovunja agano la mauti, maana yake aliyeweka hilo agano aidha ni mjomba, ni babu, ni babu mzaa babu, mwambie kwangu nalivunja juu yangu na watoto wangu katika jina la Yesu. Tukilivunja tutasimamisha agano jipya la damu ya Yesu. Amen. Kwa tunaona ambavyo kuna umuhimu mkubwa sana. Ukiomba namna hii, usipovunja agano ukavunja hivi mikono mitupu, hamna kitu utapata. Kwa sababu aliyeweka aliweka nini? Sadaka. Amen. Amen. Kwa lazima kwenye familia, kwenye ukoo, unapojua kuna iko roho ambayo wewe inasumbua. Wewe angalia ukoo wako, roho gani watu wanakufa na nini? Wanakufa na nini? Babu, bibi, si nani, si mjomba, si shangazi, kafa kwa nini? Kama wote wanakufa kifo kile kile, hilo ni agano liliwekwa. Ili wewe utoke lazima ulivunje kwa nini? Kwa sadaka. Alafu ukilivunja unasimamisha agano jipya sasa. Amen. Ndio maana Mungu alifundisha ili utoke kwenye mauti ya rudia, lazima tunaomba hatufikii lengo. Ukivunja zote ukifanya kwa uaminifu, hilo agano linavunjika. Unasema wakati mwezi unavunja ile agano, unavunja agano la kutokuoa, kutokuolewa, kutokuzaa, si kutokufanya nini, yote ni maagano kwenye familia. Kama hayo yapo, msipovunja halitoki. Tunaomba, tunakata juu, unajifungua na nini na unapiga unatoka, lakini umesahau kuvunja agano. Sasa leo mimi nashughulika na agano la mauti. Amen, ambao ndio Mungu alituambia. Sasa wewe utaona agano ambalo tunavunja. Kwa hiyo unapoona ndani ya familia yako kuna agano, utatafuta sadaka, njoo madhabahuni uvunje hilo agano linalotesa familia yenu. Amen. Ili wewe na watoto wako muwe salama, lazima utoke kwenye hilo agano. Usipotoka kwa sababu wewe ni sehemu. Asili ya kuzaliwa kwako ni kuwa Mwamori na Muhiti. Damu. Hata ukienda kwa daktari sema ugonjwa huu kwenu upo, nasikia yeye anasema nenda kashughulikia hayo. Sasa daktari hawawezi, wanafahamu ni ugonjwa wa familia kwenye damu, ni agano liliwekwa na mtu wa kwanza. Baba mmoja tulikuwa tunamwombea watoto wake wazae, mtu mkubwa sana, sitaki kumsema maana wengine wanatutazama. Lakini Mungu akaonesha kwamba watoto wako hawezi kupata watoto. Kwa nini? Sababu kuna agano ambalo baba yako waliweka wazazi wako la kutokuzaa. Kwa nini watoto wako wapate watoto wakati agano limewekwa? Kwa likavunjwa ile agano, watoto wake sasa wameanza kujifungua na kuzaa. Sio, lakini agano lilikuwa kizazi na kizazi. Agano la kutokuolewa. Kuna wengine familia ambao hawaolewagi, wakikaa hawakai kwenye ndoa. Sasa kila mmoja, mimi sifundishi huko, nataka nilikuwa napita pita, lakini leo tunashughulika na agano la mauti. Sema amina. Ambalo walipanga juu yangu, juu ya watoto wangu, lazima tusimamishe kwa sadaka. Tutalivunja kwa sadaka. Alafu na kipengele cha pili ambacho tutasimamisha agano la uzima, agano la amani, agano la afya, agano la baraka katika jina la Yesu. Tuangalie Zaburi ya 50 mstari wa 5 wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Sikia,
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Unasikia?
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Kumbe tukishafanya mbingu zinafanya nini? Zinatangaza haki yako kwamba Esther ni haki yake kuishi, ni haki yake kuwa na furaha, maana amefanya agano nami. Kwa nini? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa sadaka, kwa dhabihu, ili mbingu itangaze haki yako, haki yako ya kuishi, haki yako ya kufanikiwa. Kumbe ni haki yako ya kuwa na afya, ni miaka 70, 80. Zaidi ya hapo Mungu anatuongezea 90. Sema amina. Sema amina. Babu yangu aliondoka na 89. 90 kasoro moja. Kwa iko 9 ambayo ni ya ziada aliongezewa. Amen. Sasa mimi nife saizi hata 50 sijafika. We, acha mambo hayo.
Halo, mwambie haondoki mtu hapa kabla ya wakati wake. Anasema ili mbingu zitangaze haki. Kumbe ni haki yako kuwa na afya. Si mwana kama baba alivyo na uzima nafsini mwake alimpa na mwana. Kwa nini? Tunakumbuka Jumapili, unakumbuka? Kwa kuwa wewe ni mwana, ni haki yako kuwa na uzima. Kama baba alivyo na uzima nafsini mwake akampa na mwana kuwa na uzima. Sasa sema mbingu zinatangazeje haki bila sadaka? Ndio maana hawa wazee wetu wanaenda wanatoa watu, wanatoa watoto wao, wanatoa waume zao, wake zao, wanatoa ng'ombe, wanatoa vitu fulani ili ardhi na ufalme utangaze haki ya watu hao kufa. Kwani kwa kuna sadaka ilitolewa. Sasa unaposimamisha sadaka kuvunja, lazima usimamishe sadaka agano la afya ili Mungu atangaze haki yako. Si kama naongea na mtu hapa. Amina. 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 Sadaka ina nguvu sana. Wakati fulani, wakati naomba, nikawa nimetoa sadaka fulani hivi kwa mtu fulani aniombe. Taomba. Wakati tumepea akasema Mungu amesema sadaka hii ndogo. Amen. Kabidi niongeze sadaka. Kwa sababu aliyefanya agano kule alifanya nini? Unajua watu wengi kwenye sadaka ukimwambia mtu ndipo moyo unatetemeka hivi. Hamaanishi maisha yako. Halo, kuna maagano mengine hayavunjwi hivi hivi. Na ni Biblia, sio mimi, sio Biblia. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa dhabihu. Walifanya agano kwa sadaka. Anasema ili mbingu zitangaze haki. Anatangazaje haki wakati hakuna? Aliposema usije mbele mwangu mikono mitupu, sio mimi, ni Biblia. Unapoenda mbele za Mungu na sadaka, unaombea uchumi wako, una sadaka ili mbingu zitangaze. Unaenda kwa Mungu mikono mitupu, na ndio maana maombi mengi hatufanikiwi. Nenda upande wa pili ukaone. Mwingine anatoa mguu wake. Baba alikuwa ni tajiri, ametoa mguu wako, unatoa mafunza kama agano yeye kupata hela. Lingine linalala kuna jeneza. Jamani, kwa ibilisi ni tabu. Kwa Mungu wetu, baraka ya Mungu haina majuto. Haleluya. Ina furaha, ina amani. Amen. Amen. Umenielewa mtoto wa Mungu? Uko tayari tuombe? Uko tayari tuvunje? Umejiandaa? Kama ukujiandaa omba, lakini ujue lazima usimamishe nini? Sema usiombe maombi haya ni muhimu sana, lakini ujiandae. Utaomba, mbona mimi nimevunja afu nimerudi tena? Kwa sababu kuna kipengele nilikosea. Amen. Sikutekeleza. Kunapogundua kwenye roho yote ukaingia kwenye maombi ya kuvunja agano, lazima angalia, sio mimi, soma Waamuzi. Waamuzi 6:25 na 26.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia.
Sikia, nani akamwambia? Nabii. Akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Umtwae ng'ombe wa baba wa pili wa miaka Maana ni ng'ombe aliyekuwa sio kandama ka miezi miwili, wa miaka.
yako 7.
Kwa nini akasema mtwae ng'ombe? Anampa na aina ya ng'ombe. Unanielewa? Unataka muujiza mkubwa alafu mwenyewe una kikombe. Sasa muujiza wa kikombe utakuwa siku ngapi? Ehe, sikiliza.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Ukavu ya baba yako, maana baba yake alikuwa wana madhabahu. Anavunjeje madhabahu bila sadaka? Maana kuna agano baba ameingia ya miungu, ndio Mungu haji. Lazima ukaivunje ile alafu ujenge. Sikia, endelea.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu
na miti yake kata.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa utaratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka awe sadaka ya Teketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Kwa hiyo kuna sadaka ya kwanza ya kuvunja madhabahu, sadaka ya pili ya kujenga. Ufanye agano sasa, mimi Mungu nije, maana siwezi kuja madhabahu ya baba yako imekaa hapo. Huyu mtu hatakiwi kufanikiwa, hatakiwi kuwa na furaha. Sasa Mungu hawezi kuja juu ya madhabahu, lazima ya kwanza ivunjwe, ijengwe nyingine. Huwezi kutumikia mabwana wawili, lazima uchague nani. Kama ni Mungu, vunja ya kwanza, alafu Mungu aje ujenge hii. Mungu akikaa, huyo hawezi kuja, maana yake amekaa Mungu mwenyewe. Shika naongea na mtu hapa. Kuvunja madhabahu ya baba yako, maana alikuwa anaabudu miungu, anaitolea sadaka kwa miungu. Ndio maana mimi Mungu nilikimbia, nyinyi mkapigwa. Sasa kama nataka niye niwaokoe, chukua ng'ombe wa miaka 7 ukaivunje. Ukisha iharibu, chukua ng'ombe wa pili ukajenge madhabahu, ukatoe sadaka ya kuteketezwa, ili iwe harufu mbele za Bwana, ili mimi sasa Mungu nije kuwatetea. Mimi ni Mungu wa haki. Ndicho alichofanya. Sasa watu kiwaambia ni kama sijui kinyume sadaka, anafikiria sasa ni maisha yako. Amen. Amen. Na hii neno la Mungu, Mungu liangalia dunia anapata kwa nini? Kutimiza, hajipingi kwa neno lake. Ingawa leo hii manabii wa uongo wametumia hii vibaya. Wametumia vibaya maandiko ya Mungu kuwapotosha watu. Mmoja akaambiwa kauze nyumba, akauza nyumba yake yote. Yaani naona mizimu ya kwenu mikali sana, mikali sana. Kwa nenda kauze nyumba yako ulete hapa zote, hii mizimu iondoke. Angalia. Kwa hao wanatumia neno la Mungu vibaya vibaya. Kwa watu unapowaambia kuhusu, kwa sababu walishaumizwa wanashangaa, lakini kwa sababu wamelitumia vibaya. Wanajua ili wakuunganisha kwenye miungu yao lazima uende kwa sadaka. Bwana asifiwe. Uko tayari kuomba? Hatuna muda wa kupoteza. Tusimame. Nataka nikuongoze maombi ya kuvunja agano la mauti. Leo tutashuka na agano la mauti. Alafu tutaenda kujenga. Kuna umuhimu mkubwa sana. Sadaka yako kama unayo na Biblia yako itakuwa vizuri zaidi, weka ndani ya Biblia alafu ushike Biblia yako juu. Ukiwa na sadaka yako unayo, weka kwenye Biblia. Kama huna Biblia shika tu hivyo hivyo. Lakini kama unayo, chukua sadaka yako kuvunja madhabahu na kujenga, iweke kwenye Biblia yako alafu tunaenda kuomba. Wapi watu haraka haraka hizo basi kama ziko hapo. Karamoshike. Ndani yako maanisha kuwa katika roho, simama katika roho. Unapoomba kwenye maisha yako na maagano gani yanatesa familia yako, wana maombi yako, unasema Mungu, unapohitimisha lazima uvunje, simamisha sadaka. Roho Mtakatifu, nitoe nini? Nitoe nini Bwana? Roho Mtakatifu atakwambia. Alimwambia huyu ng'ombe wa miaka 7, angetoa miaka 3 asingepokelewa. Kuna maagano mengine lazima muulize Mungu. Amen. Agano kuna familia yangu nimetoa nini? Atakwambia ng'ombe, atakwambia mbuzi, atakwambia njiwa, au ni sadaka ya unga. Amen. Amen. Tayari, nyanyua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, mimi mtumishi wako nimesimama mbele yako nikiwa na sadaka mkononi mwangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja agano la mauti katika maisha yangu, katika maisha yangu. Agano lolote lililowekwa na mababu na mababu kwenye familia yangu, agano la mauti mchana wa leo nalivunja kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano lolote la mauti lililowekwa na ufalme Wa shetani juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, we agano, we agano, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano lolote lililowekwa na waabudu shetani, lililowekwa na mawakala wa shetani, lililowekwa na wachawi na waganga, agano la mauti, la mateso, la magonjwa juu yangu, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Juu ya watoto wangu vunjika, juu ya familia yangu vunjika, juu yangu vunjika. Aya, omba dakika chache, omba dakika chache kumaanisha, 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 omba, omba, omba kumaanisha, omba, omba kumaanisha kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kumaanisha, omba, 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 omba kumaanisha katika jina la Yesu. Omba kumaanisha, omba, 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 omba kumaanisha katika jina la Yesu. Vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu, vunja agano la mauti, vunja agano la mauti kwa damu ya Yesu, vunja agano la mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja agano la mauti kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, wanaokufa kwa ajali, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Livunje agano, sema wewe agano la mauti vunjika katika jina la Yesu, na kuvunja na kupiga na kuponda ponda, livunja agano la mauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yoyote aliyeliweka, iwe kizazi cha kwanza, iwe kizazi cha pili, vunjika kwa jina la Yesu. Iwe kizazi cha tatu, vunjika kwa damu ya Yesu. Iwe kizazi cha nne, vunjika kwa damu ya Yesu. Kizazi ulicho, vunjika kwa damu ya Yesu. Lolote limewekwa na mfalme wa giza juu ya watoto wako, we agano, vunjika kwa damu ya mwana kondoo. Na vunja kila agano la mauti juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya kaka zangu, dada zangu, katika jina la Yesu. Naisimamisha sadaka ya damu ya Yesu. Navunja kila agano ambalo limewekwa juu ya madhabahu hii na wachawi na waganga, mauti yoyote iliyowekwa, agano la mauti juu ya watoto, juu ya wamama, juu ya wababa wa kanisa hili, vunjika kwa damu ya Yesu, na kuvunja na kuharibu na kuteketeza na moto. Shika moto uteketee, shika moto uteketee katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasimamisha agano la uzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nasimamisha agano, agano la amani, la amani, la afya, la afya, agano takatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Simamisha sasa mwenye agano, simamisha agano kwa jina la Yesu. Simamisha agano takatifu. Nasimamisha agano takatifu katika jina la Yesu. Agano la uzima juu ya maisha yangu, agano la amani juu ya maisha yangu, agano la afya juu ya watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Kristo alikuja tuwe na uzima, tuwe na utele. Natamka uzima, natamka furaha, agano la baraka katika jina la Yesu, agano la amani katika jina la Yesu, agano la afya katika jina la Yesu. Imeandikwa kama Baba alivyo na uzima nafsi yake, amempa na mwana kuwa na uzima. Natamka uzima kwenye maisha yangu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Agano likanene juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu. Asante Mungu wa kuokoa, asante Mungu wa baraka. Lihimidiwe jina lako, libarikiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Angalia watoto wako hawa Bwana, wameinua masadaka mikononi mwao, wakivunja maagano na kufanya agano jipya, nami nawaleta mbele zako, ninawaunganisha na agano la uzima na agano la amani. Hakuna mauti hapa katika jina la Yesu. Uzima, uzima, uzima katika jina la Yesu. Agano la amani ya Bwana, Nawaleta mbele zako Yesu, leta familia yake na watoto wake mikononi mwako. Sadaka hii ikasimame kunena mema juu ya maisha yake. Agano hili Mungu likuwa ni agano la milele tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Piga Yesu makofi. Tupe kikapu hapo.